Mtazamaji wa TV Sibuka, karibu katika Jionee Habari ili uweze kufahamu habari mbalimbali zilizojiri kutoka jijini Dar es Salaam, lakini mkoani Dodoma na hata mkoani Pwani. Jina langu ni Amina Chikanaye na tunaanza na muktasari wake. Watanzania wametakiwa kuimarisha na kuendeleza muungano wa haki na usawa wa Azimio la Arusha la mwaka 1967 ili waweze kuleta ushirikiano mzuri katika nchi za Umoja wa Afrika. Katika kukabiliana na kubadilika mara kwa mara kwa bei za mazao, serikali kwa kushirikiana na wadau imesema ipo katika mchakato wa kuanzisha mfuko maalum wa kufidia bei za mazao kwa wakulima pale zitakaposhuka. Tunaanza na habari kamili. Watanzania wametakiwa kuimarisha na kuendeleza muungano wa haki na usawa wa Azimio la Arusha la mwaka 1967 ili waweze kuleta ushirikiano mzuri katika nchi za Umoja wa Afrika. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam na Rais wa Mahakama ya Juu Zaidi nchini Kenya, Dr. Willy Mutunga, wakati wa mkutano wa tano wa kongamano la taasisi ya Kigoda cha Mwalimu Nyerere uliofanyika jijini Dar es Salaam. Dr. Mutunga amesema taifa lolote haliwezi kujiendeleza lenyewe kama halitajitegemea, kwani likifanya hivyo litaweza kupinga ukandamizaji kutoka nchi mbalimbali, hasa nchi za ubepari. Aidha, Dr. Mutunga amewasihi vijana kuwa na mazoea ya kusoma na kujifunza mambo mbalimbali yaliyokuwemo katika Azimio la Arusha ili kuweza kupinga hali ya ubepari itakayoweza kujitokeza.
Nilivutiwa sana na misingi ya Azimio, maadili na misimamo ya Mwalimu. Ukweli ni kwamba tangu wakati ule mimi nimekuwa mkereketwa wa Azimio na Mwalimu. Najiita Nyerere damu kama tunavyosema sisi wa Kenya. Na misingi iliyonivutia sana hasa ni kwanza ni usawa ambao umezungumziwa sana katika Azimio. Lakini dhana ya usawa sio mpya kwa mwanasheria kama mimi, kwa sababu ndio msingi wa hizi sheria za kibwenyenye tunazofuata. Kitu kinachotofautisha dhana ya usawa ya Mwalimu ni usawa ambao unaendana na haki, maana ya justice, na sio haki ya kisheria tu ambayo tunaita legal justice, bali ni haki ya kijamii kwa maana ya social justice. Na usawa huu uko kwenye katiba yetu sasa, katiba ambayo mimi binafsi nimepigania kwa miaka 40. Nilipigania kazi hii ya jaji mkuu ili nipate nafasi ya kuimarisha usawa ambao ni mageuzi yanayoletwa na katiba. Si kazi rahisi, kwa sababu kuna Wakenya wangependa haki ya sheria tu itawale, na bila shaka mahakama ya upeo Kenya ina jukumu la kuimarisha usawa, na tukifanya hivyo bila shaka tutashangiliwa kama mahakama ya Wakenya wote na kuwapatia Wakenya nguvu za kupigania mageuzi na mapinduzi zaidi.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa Kituo cha Haki na Sheria, Dr. Helen Kijo Bisimba, amesema swala la lugha ya Kiswahili nchini imekuwa na mgogoro mkubwa kwa baadhi ya Watanzania kuishusha lugha ya Kiswahili na kutumia lugha ya kigeni zaidi. Wakati huo huo, Rais wa Mahakama ya Juu Zaidi nchini Kenya, Dr. Willy Mutunga, amezindua vitabu viwili vinavyozungumzia masuala mbalimbali ya Azimio la Arusha kwa lengo la kuwasaidia vijana kujua historia ya zamani ya Azimio la Arusha.
Mimi ni mwalimu wa Kiswahili, jinsi ambavyo tunahangaika sana kutumia lugha za kigeni kwa kuelimisha watoto wetu, na saa nyingine inawaathiri jinsi ambavyo wanapata matokeo katika shule. Kwa hiyo lugha ya Kiswahili wakati mwingine hatuioni umaarufu wake, lakini Dr. Willy ametuonyesha umuhimu wa hii lugha na kwamba ndio kitu kimojawapo ambacho hivyo virusi alivyonavyo kimojawapo ni hiki kinachotokana na umuhimu wa kutumia lugha kuunganisha watu. Na si ajabu lugha hii kwa sababu sasa hivi Imekubalika kama moja ya lugha za Afrika katika Umoja wa Afrika, basi tukiweza kuiendeleza inaweza kuwa ni lugha hata ya kutumika barani Afrika.
Mtu kama hujui historia yako, huwezi ukajua unaenda wapi na huwezi ukajua matatizo unayokumbana nayo au changamoto unazokumbana nazo utazitatua vipi, kwa sababu hujui unatoka wapi. Kwa hiyo swala la kuendelea kuelimisha Watanzania kuhusu Azimio la Arusha ni wajibu wa kizazi hiki na ni wajibu wa sisi sote kama Watanzania, ni wajibu wa vyombo vya habari, ni wajibu wa mtu yoyote ambaye anaweza akasaidia, kama walivyofanya Profesa Shivji, mwenyekiti wa kigoda cha Mwalimu Nyerere. Wamekuja na kitabu ambacho kimekusanya yale maudhui. Mimi nimekutana siku moja na vijana wanazungumza, anasema unajua nilikuwa nasikia Azimio la Arusha, Azimio la Arusha. Nimekuja nikasoma kale kitabu nikajikuta nakamaliza, mbona kumbe kalikuwa kazuri hivyo. Kijana tu alikuwa anasoma nafikiri mwaka wa kwanza chuo kikuu. Kwa hiyo naamini ni wajibu wetu kama kizazi cha wakati huu kuwarithisha watoto na vijana. Wengi hawajui, lakini huenda wanadhani kwamba ujamaa ilikuwa ni dude baya tu ambalo lilikuwa linazuia maendeleo. Kumbe ujamaa ulikuwa na misingi ambayo ndio njia peke yake ya kuweza kusaidia nchi ikawa nchi moja, taifa moja, na ni pale tu mnapokuwa taifa moja ndio mnaweza kuwa katika mazingira bora ya kuweza kufikiria kuhusu maendeleo. Lakini mkianza kusambaratika kwa sababu mmeacha misingi ya utu, ya haki, hamwezi kupata maendeleo, mtaishia kuibiwa tu.
Kutoka jijini Dar es Salaam na sasa tuelekee mkoani Dodoma ambapo bunge linaendelea na vikao vyake, na katika kukabiliana na kubadilika mara kwa mara kwa bei za mazao, serikali kwa kushirikiana na wadau wamesema ipo katika mchakato wa kuanzisha mfuko maalum wa kufidia bei za mazao hususan kwa wakulima pale zitakaposhuka. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa Kilimo, Chakula na Ushirika Adam Malima wakati akijibu swali la mbunge wa Mpanda Mheshimiwa Moshi Selemani aliyetaka kufahamu mpango wa serikali wa kuliingiza zao la tumbaku kwenye ruzuku ya serikali ili kupunguza gharama za pembejeo kwa wakulima wa zao hilo. Amesema lengo la serikali kufanya mchakato huo ni kuwawezesha wakulima kupata bei nzuri na kuepusha na hasara inayotokana na kushuka kwa bei ya mazao katika masoko ya kimataifa. Aidha, amesema kwa sasa serikali haijafanya hivyo kutokana na ufinyu wa bajeti pamoja na uwezo wao wa zao lenyewe, lakini pia wakulima kujihami kutokana na mazingira nafuu ya bei ya soko la tumbaku ukilinganisha na mazao mengine kama pamba na korosho.
Mheshimiwa Spika, ahadi hiyo ya serikali ilitokana na kushuka kwa bei ya tumbaku ambayo kwa sasa imeanza kuimarika hadi kufikia dola 1.82 kwa kilo msimu wa mwaka 2012-13 kutoka dola za Marekani 1.4 msimu uliopita. Aidha, katika kukabiliana na kubadilika mara kwa mara kwa bei za mazao, serikali kwa kushirikiana na wadau ipo katika mchakato wa kuanzisha mfuko maalum wa kufidia bei za mazao kwa wakulima, Price Stabilization Fund, pale zao linaposhuka, kwa lengo la kuwawezesha wakulima kupata bei nzuri na kuwaepusha na hasara kubwa inayotokana na kushuka bei za mazao katika masoko ya kimataifa hapo inapotokea.
Viongozi nchini wametakiwa kutimiza majukumu kwa kadri ya wajibu na miongozo iliyopo katika suala zima la kuwatumikia wananchi. Hayo yameelezwa na meya wa mji wa Bagamoyo Bwana Abdul Sharifu katika kikao cha waandishi wa habari hivi karibuni kilichofanyika wilayani Kibaha mkoani Pwani. Bwana Sharifu amesema tatizo lililopo ni kwamba kila mtu anapopata uongozi anafikiria maslahi binafsi. Hata hivyo, Bwana Sharifu amesema CCM ina lengo la kweli la kumkomboa mwananchi wa kawaida kwa kuangalia ilani yake, kwani inatekelezeka na hata viongozi wake ni makini. Aidha, amesisitiza chini ya uongozi wa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete mambo mengi yamefanywa kwa chama kupitia serikali yake.
Hatufanyi yale. Kila mtu akiwa katika madaraka anaangalia maslahi yake, lakini na imani kwamba Chama cha Mapinduzi kina nia nzuri kabisa, hata ilani yake, hata viongozi wake wana nia nzuri kabisa kwamba tumechagua sisi kukisimamia Chama cha Mapinduzi. Ila tatizo inakuja kwa wale ambao wanakusimamia chama, lakini Chama cha Mapinduzi kiko safi kabisa, sababu ilani zake zinatekelezeka. Hata nyinyi waandishi wa habari ni mashahidi kwamba yako mambo mengi yamefanyika katika hii awamu ya nne chini ya uongozi wetu, uongozi wake ndugu yetu Jakaya Mrisho Kikwete. Mambo mengi yamefanyika sana ya kimsingi, yako mambo ya kiserikali, lakini mengine yamesimamia ya kichama, tena kiroho kabisa. Lakini katika changamoto za siasa tuna changamoto nyingi sana ndugu zanguni, lakini lazima.